Wangapi wanatamani wapite jangwani? Hakuna anayetamani kupita jangwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Somo letu la leo linasema hivi kwa wanaoandika: ili uwe wa thamani, kubali kupita jangwani. Mungu awabariki kwa nyinyi mliopita jangwani. Ili uwe wa thamani, kubali kupita jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jangwani ni mahali pa kupungukiwa na kiu. Jangwani ni mahali pa kame. Jangwani ni mahali ambako unahitaji ya kunywa maji lakini hakuna kunywa maji. Jangwani ni mahali ambapo inawezekana hata ukipanda kitu kinagoma kuzalika hapo kwa sababu ni jangwani, hakuna chemchemi. Ninaizungumzia jangwani nyingine ambayo watu wanapita katika maisha ya jangwani. Na ndio maana nikasema ni wangapi wamepita jangwani, lakini wamenyosha kama sio watatu, basi itakuwa watano, kwa sababu hawajajua majangwa ambayo wanapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Jangwa ninalolizungumzia hapa, kuna watu wengine wanapita kwenye majangwa, ndoa zao hazieleweki kabisa. Kuna watu wanapita kwenye majangwa ambayo afya zao hazieleweki kabisa. Kuna watu wanapita kwenye majangwa ambao huduma zao zimeweweseka na kutikisika. Kuna watu wanapita kwenye majanga ambayo wanaona umri umeenda, lakini Mungu mbona hajibu? Kuna watu wanapita kwenye majangwa ambao wanaona uchumi kila akipambana anashindwa kutoboa. Hayo ndio majangwa ninayotaka kuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikasema pamoja na mambo magumu yanayotokea jangwani, Mungu hapo ndiko anakosema na wewe. Pamoja na shida na tabu na majaribu ambayo unapitia, hapo ndipo Mungu anataka kujitwalia utukufu. Kuna wakati unapita unaona hakuna msaada, unaona hadi kanisa limekuacha, na mwisho wa siku unasema hata huyu ameniacha. Lakini kupitia hapo kwenye hilo jangwa, Mungu anataka kusema na wewe asubuhi ya leo. Na wakati napata huu ujumbe, nikawa naongea na mtumishi wa Mungu baba hapa, nikasema huu ujumbe haujaja hivi hivi, kuna mahali nilipita na nikaona kabisa hapa ni jangwa. Kuna watu inafika mahali wanasema ni heri niache wokovu, na kuna watu wengine wanakimbia makanisani kwa sababu tu wanaona aisee, mbona maneno yamezidi, subiri nikimbie. Hilo ni jangwa, lazima upite. Kuna mtu ndoa yake anaona haelewani na familia yake kabisa, anaona bora nikimbie tu nikae mbali, lakini hamna kukimbia, kaa katika hilo jangwa, maana yuko Mungu anataka kusema na wewe.
Amen.
Wakati wana wa Israeli wanapita jangwani, hao watu walikuwa wananong'onika sana. Na ndivyo binadamu wa siku hizi sisi tunapojaribiwa kidogo.